Tumshukuru Mungu kwa kutujalia kuifikia Dominika hii ya 20 ya mwaka A. Dominika ya 20 ya mwaka A, zangu, fundisho kubwa tunalolipata ni juu ya Mungu huyu, kwamba Mungu ni baba wa mataifa yote. Hamilikiwi na taifa moja tu au kabila moja tu, hapana. Ni baba yetu sisi sote. Na tuna hivi wote tuna haki ya kumwendea bila kipingamizi chochote. Na hivi basi haya tunayapata hata katika somo letu la kwanza ambalo tumelisikia toka kitabu cha Nabii Isaya. Na hawa Waisraeli walianza kufunguka zaidi na zaidi kwamba Mungu huyo amilikiwi na wao tu, pale hasa walipoenda utumwani Babiloni. Walipobaki tu kwao walijiona kwamba Mungu ni wa kwao peke yake. Lakini walipopata adhabu ile ya kwenda huko, kwenda nje ya nyumbani kwao, walienda kufunguka. Walienda kufunguka, na hasa hasa walipoona hao wapagani wale ambao hawakuwa Waisraeli wanaishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu, na pengine kupita hata wao wenyewe. Maanake zamani ilikuwa inatolewa hukumu kwamba mtu anaitwa mpagani huyo ni kama mtenda dhambi, mdhambi. Lakini yule ambaye amebatizwa ni Mkristo, sio mdhambi, sio mtenda dhambi, ni mtakatifu. Kumbe hapana. Kwa ikaonekana hao ambao sio Wayahudi nao wanaishi maisha mazuri na wapagani, na unaona hapa anasema hata sadaka zao zitapokeleka kwenye madhabahu ya Mungu, wapagani, ambazo zinatolewa vizuri na kwa nia njema, sio kwa ajili ya miungu, ila wamejipanga kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hizo, yule ambaye wanamkiri kwamba ni Mungu wao. Kwa hiyo walifunguka kutoka kwenye mipaka yao, kwenye nchi yao na kwenda kwingine, walienda kupata fundisho hilo na kuwaona namna watu wanavyoishi na kutenda. Na kwa hivi hata sisi wala tusing'ang'anie kwamba tunasali kila Jumapili, kila Jumapili kwenye jumuiya, basi sisi ni bora pengine kuliko watu wale ambao hawasali. Pengine hawasali tu, ila hawaendi kusali, ila matendo yao ni mema. Hasa hasa matendo yao ni mema, ni mazuri kupita hata sisi tunayosali mara nyingi. Kanisani tunaonekana wazuri, watakatifu, kitoka nje tofauti. Mienendo yetu, maisha yetu, mahusiano yetu na wengine, maisha yetu na mahusiano yetu sisi na Mungu, hayana, wanasema hayana mshiko. Kwa hivi ndugu zangu, haya wenzetu walijifunza wakawaona wale wasiokuwa Wayahudi kwamba kweli hawa ni watu na wenyewe ni watu watenda mema. Na hivi na Mungu mwenyewe pale pale anawaambia kwamba nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala kwa watu wote bila ubaguzi. Kwa hiyo hakuna mipaka. Kumbe katika Injili kuna huyo mama anatajwa kama mwanamke Mkananayo, na yeye sio Myahudi. Amesikia habari za Yesu na anaona anapita, kaenda akamsujudia, akamwambia unirehemu, unisamehe. Yaani anaona kama vile kuumwa kwa mtoto wake, kupagawa pepo kwa mtoto wake, kama vile labda wametenda dhambi, wamefanya makosa. Nisamehewe kwanza, unirehemu. Yesu akamwambia niache mimi niende kwa wale ambao walikusudiwa kwanza kuhubiriwa neno la Mungu, kusudi wawe ni taa kwa mataifa mengine, wawe ni mwanga kwa mataifa mengine, wana wa Israeli. Akasema ndiyo, sawa. Ukaenda na Yesu. Kwa hiyo yeye anatumia neno la umbwa, kwa sababu Wayahudi kwa vile walivyoonekana waliona kwamba watu wasiokuwa Wayahudi ni kama umbwa tu. Basi akasema hapana, akasema hata umbwa, alipomwambia wacha tusiwape mbwa chakula, wacha tuwape kwanza wale waliokusudiwa. Akasema lakini hata umbwa kwa unyenyekevu wote hula makoba yaliyoanguka chini ya meza yake. Akaonesha imani kubwa sana. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Imani. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mara Ili tuweze kupata msaada kwa Yesu, tuweze kupata uponyaji kwa Yesu, tuweze kutendewa mambo makuu kwa Yesu. Yale tunayotamani ndugu zangu, kinachotakiwa hasa imani, imani thabiti. Na ndio tunasisitiza kila mara ndugu zangu, imani. Bila imani ni bure kabisa. Kwa hivyo Mungu huyu ndugu zangu ni Mungu wa watu wote, wa mataifa yote. Hafungwi na mipaka ya makabila wala mataifa. Hamilikiwi na watu fulani fulani tu. Ndio maana hata kanisa tunasema kanisa Katoliki ni la watu wote. Kwa dini ni zinazozuka sasa hivi utakuta kila mara watu wanajitengenezea vikundi. Kwamba pengine kikundi hiki ni bora kuliko kikundi kingine, au dhehebu hili ni bora kuliko dhehebu lingine. Hata sisi tusije tukajihukumu kwamba sisi ni bora kuliko madhehebu mengine. Hapana. Matendo yetu ndio yatakayotupa mastahili mbele za Mwenyezi Mungu, ndio yatakayotufanya tukubalike mbele ya Mwenyezi Mungu. Matendo, imani. Tuwe na imani ile ambayo inakwenda mpaka inagusa nguvu ama uweza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Najua sasa hivi watu wamejikita sana katika uponyaji. Kila atakapokwenda uponyaji. Na hata hawa wenzetu wahubiri unaona kila mara wanajitosa, wameona mahali pa kupitia ni katika uponyaji. Watu wakisema tu kuna uponyaji hapa, kuna hiki, kuna kile, basi kama kuna uponyaji watu wanaenda. Lakini ndugu zangu, Kristo Yesu anachoangalia hasa, anachotaka hasa ndugu zangu ni imani. Kama una imani kweli utapokea uponyaji. Kama hakuna imani ni bure kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefikiwa na msalaba huu mpaka leo bado upo, na baada ya muda sio mrefu tutapeleka tena sehemu nyingine. Lakini ni ishara tosha kwamba Mungu ni wa watu wote. Kristo ni wa watu wote. Ndio maana Kristo hakujikita katika mazingira ya Palestina tu, aanze kuhubiri kuzunguka huko na huko. Hapana, amevuka mipaka ya mataifa na mataifa Kristo Yesu mpaka katufikia sisi. Kwa namna gani? Lakini ndugu zangu, Yesu baada ya kufa msalabani na kufufuka, kwanza ni kufa, baada ya kupata mateso, kufa na kufufuka, sasa ameweza kufikia hata sisi. Ndio maana anasema chembe ya ngano isipokufa hubaki vile vile, lakini ikifa basi hutoa mazao mengi. Kwa Yesu baada ya kufa na kufufuka sasa anaweza kuwafikia watu wa mataifa yote. Ndio maana yuko hapa, yuko hapa na tunaadhimisha Ekaristi Takatifu. Na tutatekeleza kila ambacho alituachia kama agizo kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hivi kila tunapoadhimisha sadaka ya misa takatifu tunakumbuka tendo hilo alilolifanya siku ya Alhamisi Kuu alipotuwekea Ekaristi Takatifu na daraja takatifu ya upadre na amri ya mapendo. Na pia tunakumbuka mateso aliyoyapata, mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa ndugu zangu, basi tuendelee na jubilei yetu tukiwa na msalaba hapa mbele yetu. Leo tunahitimisha katika kituo chetu hiki hapa cha parokiani, tunaenda sehemu nyingine, lakini tujue kwamba kuna muunganiko pamoja na jubilei ya miaka 125 ya uinjilishaji Kristo wetu katika jimbo la Iringa, tuna jubilei ya upadre wa Baba Askofu wetu. Kwa tuunganishe hayo yote, pia tumuombee Baba Askofu wetu azidi kupata afya njema, aendelee kumhubiri Kristo Bwana kwa watu wote. Sifu Yesu Kristo.